Bana, mechi nusu fainali ya kwanza imemalizika mikwaju ya penalti 9 hivi 9-8.
9-8.
9-8 imeamua
Mudathiri akifunga penalti ya mwisho ya ushindi kuipeleka Azam finali Mapinduzi.
penalti ya mwisho fainali. Lakini mchezo ambao umeleta mijadala mingi kwa namna ilivyokuwa, namna ya zile penalti, kocha kufanya mabadiliko muda ule wa mwisho, kumuingiza kipa mdaka penalti, afu kipa mwenyewe mdaka penalti zote hamna hata moja anayoonyesha kwamba anaweza wala akaikaribia kuidaka. Kwa hiyo yote yanatengeneza maswali kwa huyu kipa mdaka penalti kaingizwa. Sasa mbona hata haonyeshi kama anakaribia kudaka penalti?
Johora.
Umeona? Mwisho wa siku unatia lawama, tunamtia lawama. Lakini
Kwa nini tusiwapongeze wapigaji?
mwisho wa siku unapomwona huyu, yani udhaifu wa huyu ndio uimara wa mwingine.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana wapigaji walikuwa imara zaidi, lakini kulikuwa kuna ulazima wa kumbadilisha kipa ili kumuingiza kipa mdaka penalti.
Kwa hiyo Yanga wana makipa wawili. Yanga na makipa wawili.
Sasa yule kama hajacheza dakika sasa kama hajaingizwa muda wote dakika 90 unamuingiza dakika 90 mdaka penalti sasa.
Mdaka mishale na mdaka penati kwa maoni yako.
Yeah, wakati mwingine yeah, Alex ni sawa na wapigaji, yaani kuna wachezaji wao kwenye penati ni wapigaji wazuri, huwa wanaingia dakika 2 za mwisho inapoonekana game hii inaelekea kwenye penati, kwa sababu mnaweza kuwa na mtu ni mpambanaji kweli kweli ndani ya dakika 90, lakini ikifika kwenye mikwaju yeye mwenyewe kwanza haamini kama anaweza akafunga.
Kipa mdaka penalti sasa. Mahiri. Workshop. Jamani tuwaingize huko.
Wapo wachezaji Alex ambaye haamini, yeye anasema bana, kama mnanipa sawa, lakini nikikosa msinilaumu.
Kwa hiyo maana yake tayari kwanza kiakili huyo hayuko sawa.
Tayari. Kwa hiyo kama vile ambavyo wanabadilishwa mpigaji, na pia magolikipa wapo ambao ni imara kwenye eneo la kudaka penalty. La inawezekana na Johora akawa ni miongoni mwa hao magolikipa. Kwa mfano kama mimi nakuwa kocha, Juma Kaseja yuko nje, kama kipa wangu wa sabu, tunakwenda kwenye penalty.
Alafu penalty
Wazo utakaonijia tu kwamba bana hizi dakika 2 ziingie hapa.
Kwa sababu Juma tayari ule kasha proof.
Kwa sababu mimi kwangu amesha prove kwamba huyu anaweza kucheza mikwaju ya penalty. Kwa hiyo nikimuingiza akifungwa isije tena mjadala kwa nini nimemuingiza wakati mimi tayari alikuwa ameshanionyesha anaweza kufanya hiki kitu.
Unaweza kuna
Kwa hiyo mambo ya kipa kuingia hayaanzii tu pale kwenye mechi. Huwa yanaanzia kuanzia kwenye maandalizi ya mchezo. Kwamba bana mchezo wetu unakwenda kwenye dakika 90 ya kupatikana, tutakwenda kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty.
Dakika 90 ya kupatikana mshindi.
Kwa lazima tunavotrain kwanza tuwe tumeshapata wapigaji wa kwanza mpaka watano, halafu ile wa sita mpaka kuishia ni yule ambaye atajisikia yuko tayari kwenda kupiga.
Kwa lazima tuwe na wapigaji hapa. Yuko tayari kwenda kupiga. Lakini wale watano lazima waeleweke kabisa.
Lazima waeleweke ambao watakwenda kupiga. Kwa hiyo mwalimu inapokwisha na goalkeeper gani kocha wa makipa ana recommend kwamba huyu kwenye penalty atatusaidia.
Uweze kusaidia.
Kwa sababu watu mwingine mnafanya mazoezi ya kupiga, wote mko pale mnaona nani anadaka.
Nani anawalao ana mwelekeo
Nani ana mwelekeo wa kufanya mpigaji awe na ugumu wa kufunga. Kwa hiyo mwalimu anatoka na kile kitu, na wakati mwingine huwa goalkeeper anataarifiwa kabisa.
Anaambiwa
Bana, kama tutafika kwenye mikwaju ya penalty, wewe jiandae, ndio jukumu lako la kwenda kufanya kwenye timu kwa siku ya leo.
wanamjenga kiakili
Na yule ambaye anacheza pia huwa anaambiwa kwamba bana, kuna wakati ukifika tutakupumzisha, ataingia fulani kwa ajili ya mikwaju hiyo ya penalty.
Anaambiwa kabisa. Ya penalty.
Kwa hiyo mwalimu anafanya kile ambacho ametoka nacho kwenye mazoezi, lakini unaweza kufika kwenye mechi ni sawa na kumpanga mtu kwenye mechi. Unajua sisi ambao sasa hivi tumekaa tunachambua, ni rahisi kujua kwa nini fulani hakustahili kuanza. Ni kwa sababu ameshafanya. Yaani mimi nakuja kuzungumza kitu ambacho kimeshafanyika. Mwalimu anafanya kitu ambacho kitafanyika baadaye.
Kwa hiyo inakuwa kama wakati mwingine kama ni gambo, yani kama bahati nasibu fulani hivi.
Kwa hiyo sasa kwa sababu mwalimu anafanya kitu ambacho kitatokea, kikifanikiwa ni shujaa, kisipofanikiwa nitakuja mimi ambaye nimekiona hakijatokea.
Kikifanikiwa shujaa. Ndio unafanya unatoa kasoro, unakosoa kosoa.
Na ndio, kwa hiyo mimi naona kwa mtazamo wangu mwalimu alikuwa yuko sahihi kumwamini mtu ambaye tayari ameshamjengea hiyo imani kwenye viwanja vingine vya mazoezi.
Na hii inakwenda katika mazingira yote ambayo tunaangalia mpira kwa elimu hii ya Kiemba, kwamba kuna wakati mwalimu akurupuki tu kwa sababu benchi lake la ufundi ni pana, ana kocha wa makipa pale. Kwa hiyo usikute wao wamefanya conversation, ndio wakati mwingine tunachelewa kumlaumu mtu kama KAZE. Usikute wameshafanya conversation kwamba Johora anapaswa kwenda kuchukua nafasi ya Msheri kwa sababu ya maandalizi ya mchezo walioyafanya kuelekea katika mechi dhidi ya Azam.
Mimi kuna sehemu ambayo bado napata ukakasi hasa kwenye Kwa Johora, unapokuwa na Juma Kaseja bench, alafu labda anadaka tuseme labda Aishi au yoyote, nitaamini kwamba Juma Kaseja anastahili kwa sababu amewahi kufanya hivyo before, amewahi kucheza penalties nyingi. Lakini pia unapokuja kwenye comparison kati ya Johora na Mshery, bado maandalizi ya kwenye mazoezi pekee mimi huwa hayanitoshi kwenye kuamini kwamba nitakachokifanya ndio hicho, kwa sababu watakaoenda kupiga penati sio wachezaji wa Yanga, ni wachezaji wa timu.
Hata mtu atafanya.
Wanataka kufunga.
Kwa hiyo ni lazima
Kwa mazoezini watu hawafungi.
Kwa hiyo mazoezi anapigiwa na wachezaji wa Yanga, lakini kwenye mechi anapigiwa
wachezaji wa Yanga kwenye mechi na kwa hiyo lazima
Kwa mazoezini wanampigia pasi, kwenye mechi watu wanapiga kufunga.
wanapiga kweli, wanakuja kufunga.
Sikiliza Lwambano, kuna jambo ambalo nataka niliweke sawa. Wakati fulani mchezaji huwa takwimu zake za kwenye competitive match ndo zinampa advantage.
Very true.
Kuna wachezaji wanaweza kukufanyia vizuri kwenye training, ukamleta kwenye pitch kwenye mechi ngumu akashindwa kuperform kama ambavyo anaperform kwenye training.
Mechi.
Kwa kwangu mimi kuna sababu kubwa ambazo naziona ambazo Mshery alipaswa kumaliza game. Kwanza, saikolojia ya mchezo husika. Tayari Mshery alisha yani ile match fitness, ile saikolojia ya mchezo tayari ishambeba. Amefanya vizuri kwa dakika 90. Pili, ukija kwa Eric Johora tunajiuliza advantage ni ipi kwenye risk yake. Ukimchezesha katika hii game akaingia dakika chache hizi akiwa hana fitness, pressure itakuwa kubwa sana kwake. Lakini je, Mshery akiendelea mpaka dakika 90, what will be? Yani Mshery akifunga dakika 90 hakuna mjadala ambao utakaotokea. Lakini leo Johora akiingia dakika hizi chache akashindwa kudeliver, mjadala utakuwa ni mkubwa kama ambao tunauona hivi sasa. Kitu ambacho kwa afya ya Johora binafsi sio njema kwake, kwa sababu tayari tension inaanza kuwa kubwa. Hata kwa mwalimu mwenyewe sasa hivi tunaanza kumjadili, kwa nini alifanya vile, kwa nini alifanya vile. Kwa hiyo mimi binafsi yangu kwa aina ya mchezo, lakini pia stats hazimbebi Johora katika haya mazingira. Yaani hakuna takwimu ambazo zinambeba Johora ambazo watu wanaziona. Leo hii Kaseja akifunga penalti watu wanamjua ni bahati mbaya.
Kwa hiyo wewe unataka kujua kwamba ameprove wapi mpaka leo
Sasa
Mpaka leo aminiwe,
tumwamini kumpa mikwaju.
Alex amesha prove wapi mpaka kuja Yanga?
sio mazoezini pekee.
Ndio ina maana huko ndo alikuwa dakia penalti huko. Kabla hajaja Yanga alikokuwa anadakia penalti huko, kabla hajaja Yanga ndo alikuwa anadakia penalti.
Unajua
Ukaja
na wakati mwingine ndio hiyo sasa jibu hilo rahisi sana. Na wakati mwingine ndio huwa tunajijibu wenyewe. Leo hii Johora angedaka penalti angalau mbili au moja, angekuwa shujaa.
shujaa.
Yaani wakati mwingine huwa tuna mazingira yanatufanya tuamini kile ambacho kimetokea, kwamba huyu mpaka anakwenda kudaka zile penalti, tunaamini benchi la ufundi
Limejiridhisha.
Nimejiridhisha
limejiridhisha na kocha makipa yuko pale anaamini bwana wewe huyu kwa namna tulivyo train kuelekea katika hatua hii ya semifinals, huyu anastahili kwenda kudaka.
kwa sababu kocha wa makipa anajua pia kutakuwa na mjadala. Sasa anawafundisha kudaka penati vipi? Yaani penati 9 hata kudaka moja. Anajua, kwa hiyo anachagua yule the best kwenda kumwakilisha.
Yes.
Ya, na mimi nikirudia ni pale niliposema ni kwamba kocha anakuwa kama mtabiri. Anafanya kitu ambacho kitatokea. Sasa hivi sisi tunazungumzia tukio limeshaisha.
Ndio maana tunapata nafasi ya kukosoa rahisi sana.
Yaani rahisi sana, yani rahisi sana.
Utabiri wake.
Rahisi sana. Lakini ungewezekana wewe kama ungekuwa viwanja vyao vya kujiandaa, ungeambiwa wewe pendekeza, ungekuja na Johora.
Ungewakuta ndo wako mazoezini.
Ungekuja na Johora.
Fai, hatari yule. Akwambia ninyi amini mimi hatari.
Lakini wakati mwingine ile ina advantage moja. Either anaweza akawa koti na akawa mzuri. Lakini wakati anapoingia pale, kitendo cha kuonyesha kwamba mtu sasa tunamleta kipa mdaka penalti.
Kisaikolojia hata wapigaji.
Sasa wapigaji kisaikolojia nao bwana ina maana ukaingia, ina maana mdaka penalti huyu.
Anatoka huyu anaingia huyu.
Ndio kazi yake.
Inawezekana hilo nayo ilichongea kuongeza umakini mkubwa kwa wachezaji wa Azam. Wakasema huyu mpaka kaingizwa, na maana huyu ni mdaka penalti. Kwa hiyo mpigaji alikuwa anatuliza akili yake kwa kiwango kikubwa. Inawezekana walimuongezea mzigo Johora, labda wangemwacha tu, pengine angemalizia Mshery, pengine angedaka, wangeamini kawaida.
Mshery. Pressure singekuwa kubwa.
Lakini huyu kipa mdaka penalti kaingia, jamani, si mmeona kaingia yule kipa mdaka penalti Kwa hiyo jamani, kila mtu anatulia.
Kuweni makini.
Sasa ile ina madhara yake kama kwa mtu anapokwenda pale anakuwa katulia, huyu kaingizwa kwa ajili ya kudaka penalti.
Yeah. Yaani huyu kazi yake ni penati.
Je, ana maana adake penalti yangu mimi? Hapana, atadaka ya mwingine. Ngoja mimi nijitahidi hapa na kisha namfunga.
Na katika
Yaani ni sawa.
Unajua Kiemba na Edgar kwenye sehemu ya pressure na kumwekea mzigo mkubwa Johora, nadhani tuliona hata katika mashindano ya Euro.
Wakati wanaingia kina Bukayo Saka, Rashford na Sancho kama sikosei, kwenda kupiga zile penati. Unaona ile tension ilivyokuwa kubwa, yani watu hawakujadili hawa wengine, wako wachezaji waliokosa penalties. Lakini hawa walioingia kwenda kupiga penalti
waliambiwa wapiga penalti wafunga, afu ndo wamekosa. Yani waliingizwa kwa ajili ya kupiga penalti.
Kazi zao zilikuwa
wakakosa. Hebu tumsikize KAZE. Cedric KAZE yeye ameeleza kwa nini alifanya mabadiliko.
Sawa.
Tumsikilize kwanza.
Ni kawaida, ni kitu chenye tulikuwa tumeplan kwenye mazoezi na tulikuwa nacho muda mrefu. Yenje alikuwa anaonekana kama mchezaji mwenye iko vizuri kwenye penalty. Unfortunately.